Matangazo mafupi yanakuja hivi punde kwa ajili ya yanayozungumzia juu ya mambo mbalimbali yatakayojiri wiki hii na mambo yatakayotokea katika juma zima. Nikukaribishe, mimi ni mtangazaji wako naitwa Bwana Joakim Edgar, nikukaribishe katika matangazo mbalimbali. Leo nikiwa na Bwana Godlisten Jackson Suruali ambaye ni katibu wa chama cha TUCASA UDSM Nyerere Campus, akizungumzia vitu mbalimbali ambavyo anaenda kuvifanya katika mwishoni mwa juma hili. Nimkaribishe Bwana Godlisten Suruali. Bwana Godlisten Suruali, Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Naam. Amina.
Na furahi kuwa nawe katika kipindi chetu cha leo.
Nashukuru, nafurahi pia.
Una nini cha kuwaambia watu wanaotazama kipindi hiki kama katibu wa chama cha TUCASA UDSM Nyerere Campus? Hebu tuelezee kidogo.
Naam. Kwanza nipende kuwashukuru wale wana TUCASA Nyerere Campus kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakionyesha ushirikiano katika mambo mbalimbali ambayo tunayafanya. Na katika mwaka huu pia naamini ushirikiano huu utaendelea kuwa baina yetu sote ili tuweze kufanikisha yale mambo ambayo Mungu ametarajia tuweze kuyafanikisha. Katika wiki hii tutakuwa tuna matukio makuu mawili, ambalo mojawapo tutakuwa tuna halmashauri ya chama. Hii itafanyika siku ya Ijumaa katika ukumbi wetu wa ibada kila siku ambao tutafanya pale katika ukumbi wa Yombo 2 kuanzia saa 2 hadi saa 4. Mkutano huu ni mkutano ambao unakusanya mawazo ya kila mwanachama katika chama chetu cha TUCASA Nyerere Campus. Lakini pia ni wakati ambapo tutapata nafasi ya kuweza kuwasilisha taarifa yetu ya robo ya tatu ya mwaka uliopita ya utendaji kazi. Kwa hivyo ni moja kati ya tukio ambalo ni la msingi sana kwako wewe mwana TUCASA kuweza kufika katika siku hiyo.
Sasa kaka Godlisten, umezungumzia namna ya halmashauri itakayofanyika katika ule ukumbi pale.
Naam. Ndio.
Sasa unazungumziaje watu ambao wana mawazo mbalimbali? Maana umezungumzia halmashauri, watu wataleta mawazo mbalimbali katika utendaji wa kazi mwaka 2020. Unazungumziaje watu ambao watakaoleta mawazo mbalimbali au unawachukuliaje kama washiriki wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao wanashiriki katika chama cha TUCASA? Hebu tueleze hapo kidogo.
Naam, hiki chama ni chetu sote na wanachama ndio wenye chama. Kwa hivyo wazo lako ni wazo ambalo litasaidia katika ujenzi na utendaji kazi bora wa chama chetu katika mwaka huu wa 2020. Kwa hivyo wazo lako ni la muhimu, hakika usiweze kukosa.
Usipange kukosa, nami nitakuwepo nikihojiana na watu mbalimbali katika kipindi hiki. Bwana akubariki.